Kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Wakikuja next time, make sure wamekula maragwe. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa.
What's up guys, welcome back to my channel Iano Show KE. So this is a channel that brings you politics across Africa. So there is this clash between Kenya and Tanzania, which started as simple, but now it has grown much bigger in the online clash. So we've seen some activists who went to Tanzania in support of the opposition leader in Tanzania that was opposing the Tanzanian government being tortured. So some Kenyan activists were denied access to Tanzania, to entering Tanzania. So in a recent time, we saw President of Tanzania, Mama Suluhu Hassan, who came out clear saying that Kenyans should focus on their matters. They should not come to Tanzania to interrupt the issues in Tanzania. So in that speech, many Kenyans were angry on that. So they came clearly, there's that clash in online between Tanzania and Kenyans. So I'm focusing on the views on Kenyan leaders. Some Kenyan leader like Babu Owino, that like Edwin Sifuna, like Peter Salasya. They say that they have their different opinion. And we've seen Babu Owino saying that Tanzania, they held him 3 hours. So the relationship between Tanzania and Kenya is seen to be now in particular not in good terms. We've seen one MP called Oscar Sudi saying that Mama Suluhu should punish the Kenyan youth severely. That speech from a Kenyan MP. So we've seen another MP called Senator Edwin Sifuna saying that today, while he was in parliament, said that he promised Kenyans that he will speak in English, he will speak in Kiswahili. So he gave his speech in Kiswahili, but he condemned what was going on online between what Mama Suluhu said to Kenyans. Well, we've seen Mumias East MP, who is Peter Salasya, who is vying for president 2025, 2027, saying that the Kenyan youth or Kenyans, we should embrace, we should rise up the spirit of democracy. When the Tanzanian look at us, look at the Kenyan democracy, to learn. And in other ways, he condemned what was going on in Tanzania, where some our activists who went there to in support of democracy were denied the access to Tanzania. So these are the reaction of Kenyans. We've taken some of the views of Kenyan leaders.
And the other day, you saw in that ministry, the person heading the ministry, Honorable Musalia, coming out clearly to protect the interest of a foreign state instead of protecting the interest of Kenyans. And you saw that Kenyans are being embarrassed there, including myself when I went to Tanzania, Chairman. Those people really harassed me at the airport and detained me for 3 hours incommunicado. And Chairman, you want to tell me that we should continue funding the State Department for Foreign Affairs only for them to protect the interest of the foreign states instead of protecting the interest of Kenyans. So I have my reservation for that. And if you ask me if they proceed with that character, then they should not be given it, even their salaries.
Senator Sifuna.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia masuala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale.
Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook, maredio inawaka moto. Hata sijui Sijui Wakenya walifanyiwa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapo West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza tusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima. Hii kimbelembele yetu ya Kenya na freedom na demokrasia tuko nayo. Fanyeni tu hapa, lakini msidhani mnaweza hapa kwingine hapa nje. So hii kelele yote mnapiga, kwanza hawa watu walihurumia tu kwa sababu ni marafiki yetu. Ingekuwa tu hawatujui hiyo ujuaji mko naye. Sasa mnajifanya ati mnataka kwenda kufanya kesi Tanzania. Si mmemaliza kesi kwa hapa hii makoti yetu hapa. Simsaidie watu wenye wajiwezi wamezama huko kwa mapriso, wamezama huko, hakuna mtu anafanyia kesi huko kotini hapa. So mjitolee mfanye free. Eh? Hii kimbelembele hii muache tafadhali. Na I wish mngekuwa mnajua demokrasia yetu vile yani mko na demokrasia, mko na freedom ya kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii, hiyo ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Wakikuja next time, make sure wamekula maragwe. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa. Haisulu.
So hebu wajibu kwa Kiswahili. Waambie nini, unaambie nini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kuhusiana na yale ambayo walifanyia watu wetu juzi?
Kwanza mimi ni kukashifu yale ambayo yalifanyika, na yote nimesema ni it's a two sided, kwa sababu wanasema to whom much is given much is expected. Sisi Kenya tuko na inaitwa na nafasi mzuri ya kuleta kupigania demokrasia katika nchi kama Tanzania, nchi kama Uganda, lakini wanaangalia mienendo zetu pia inaleta tashwishi. Wanasema sasa mnaongelea mambo ya udikteta na hapa Kenya bado hamjamaliza yetu. That's why mimi nataka sisi kama Wakenya tukue kama mfano whereby there is democracy. Yes, we know the democracy yetu, demokrasia yetu, lakini lazima tuongeze ili ya kwamba sasa tukitoka hapa tukienda kuongelesha pale, tuko pia na nguvu ambayo inakuambia like tuna deserve kwa kuonyesha mwelekeo ni huu, kama nchi mnapotea. Sasa
The other side,
the other side ya huko ya kwamba msitumie nguvu sana, Mama Samia asitumie nguvu sana kulainisha mambo ya huko, kwa sababu lazima pia ajaribu alete demokrasia na alete ile freedom ama zile reforms, kwa sababu mambo ambayo imeleta shida kule Tanzania ni mambo ya reforms katika chama cha Chadema na kile cha CCM.
CCM.
Sasa tumesikia watu wengi wameteswa kule kwa sababu kama hamna, so watumie demokrasia kama watu wanapenda kwa sababu nimesikia mwingine akisema ukienda kule kila mahali Mama Suluhu, Mama Suluhu everywhere, which the billboards and everywhere. It's a democracy. If that is the belief in that, basi mwache pia nao pia wapinzani yale ambayo wanaona katika reforms ambazo wanataka katika mambo ya election yao wakaweze kufanya nini, wakaweze kuzingatia. Na pia sisi hapa pia tuko na zetu, kwa sababu unaona juzi mambo ya IEBC, saa hii tunaelekea karibu miaka 2 peke yake inaisha, tujaanza mambo ya reform zetu katika mambo ya IEBC, kwa sababu kuna kesi kotini ambayo imepelekwa pia ambayo inapinga mambo ya IEBC. So bado pia sisi tuko na mzigo wetu hapa. Sasa pia nataka pia wale viongozi pia tuongelee mambo ya IEBC katika nchi yetu ya Kenya.
Okay.